Salaam kwa pamoja wameungana na Watanzania wote katika kupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 unaosisitiza umuhimu wa sensa ya watu na makazi chini ya kauli mbiu sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Nakiri kuukabidhi mwenge kwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba ukiwa salama, unawaka, unameremeta, na wakimbiza mwenge wote sita wakiwa na afya njema. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Matar Zahor Masudi, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka unameremeta pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2022 wakiwa wazima wa afya, wanameremeta wakiwa wazima kabisa. Ewe Mungu nisaidie.
Juma Mjaja, mkuu wa wilaya ya Mkoani, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ukiwa katika hali nzuri, na ahidi kuutembeza mwenge huu wa uhuru ndani ya wilaya ya Mkoani katika maeneo ya kilomita 72.5, na kwamba mwenge huu nitautunza na nitaukabidhi kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Chake ukiwa katika hali nzuri na salama, pamoja na viongozi wote waongozaji wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ujenzi wa jengo hili la madarasa mapya ya skuli ya Mkanyageni Sekondari ulianza tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2019. Mwaka 2019 unajumuisha vyumba vinne vya kusomea, maabara na ofisi moja ya walimu. Ulianza kwa nguvu za wananchi kuanzia hatua ya misingi na kunyanyua hatua za matofali mpaka kozi ya tatu. Ukiwa hatua hiyo uligharimu jumla ya shilingi 9,772,000. Kwa mchanganuo ufuatao: walimu wa skuli hii ya Mkanyageni walichangia jumla ya shilingi milioni 3, wazazi na wanajamii walichangia jumla ya shilingi milioni 5,300,000 na shilingi 90,000. Wanakamati wa skuli hii walichangia jumla ya shilingi 902,000. Afisa elimu na mafunzo ya amali wilaya ya Mkoani pamoja na kaimu mkurugenzi baraza la mji alichangia jumla ya shilingi 500,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, awamu ya pili ya ujenzi huu ni hatua ya ukamilishaji ambapo Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali umefunga mkataba na kikosi cha KVZ ambao wapo kikamilifu hapa na unawaona namna gani walivyojiandaa vizuri kupitia fedha za serikali za Uviko 19 unaojumuisha ujenzi wa madarasa 143 katika mkoa wa Kusini Pemba kwa gharama ya shilingi bilioni 2,913,693,000.
Viongozi mnaohusika na swala zima la mradi huu, msijisahau katika swala zima la taratibu la uidhinishaji wa fedha. Taratibu ni zile zile, yaani tusifanye tu kwa sababu tumepewa dhamana. Kwani taratibu zifuatwe. Nyaraka inatakiwa kusainiwa isainiwe, nyaraka inatakiwa kugongwa muhuri igongwe muhuri. Msijisahau, mkijisahau madhara yake ni makubwa. Na kwa sasa huwezi ukanielewa, ila utanielewa siku mambo yakianza kurudi nyuma. Limefika limegonga mahali, limeanza kurudi nyuma, matokeo yake ni mabaya zaidi. Utakapoanza kuambiwa wewe umeibia serikali fedha, usishangae. Maana si wanaangalia nyaraka zijasainiwa na fedha zimetoka, tafasiri yake ni nini? Watu si wamepiga. Msijisahau, fanyeni kazi kulingana na taratibu zinavyotakiwa tufanye kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, viongozi tumekagua pamoja, mmeona kasoro, natumai mtarekebisha na mambo mengine yataendelea vizuri na mradi utakamilika kwa wakati kwa manufaa ya wanafunzi wa kitongoji hiki cha Mkanyageni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaridhia kuweka jiwe la msingi na mradi ukamilike kwa wakati kwa manufaa ya ndugu zangu wana Mkanyageni.
Ndugu zangu, mshirikiano la msingi, mradi ujengwe ukamilike kwa wakati, tayari kwa matumizi yenu, sawa?
Jiwe la msingi la madarasa ya skuli ya sekondari ya Mkanyageni limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Sahil Nyanzabara Jeraruma tarehe 15 Mei 2022. Mwenge oye!